Kaunti ya Tana River ambayo inafahamika kuwa mojawapo ya kaunti ambazo zinazoshikilia mkia hususan kwenye matokeo ya mitihani ya kitaifa. Sasa viongozi pamoja na wasomi wanakutana ili kujadili swala hilo. Hamza Yusuf amehudhuria kongamano hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mkutano mkubwa zaidi wa elimu kuwahi kushuhudiwa katika eneo hili, kauli mbiu ikiwa ni kutaka kujua kiini cha kaunti hii kuvutia mkia katika mtihani ya taifa ya darasa la 8 KCPE na vile vile kidato cha 4 yani KCSE. Wahusika kwenye kongamano ni viongozi wenye tajriba katika nyanja ya elimu baada ya kusomea katika shule za eneo hili la Hola na Tana River kwa jumla. Vile vile walimu wakuu kutoka kila pembe za Tana River.
There is no supervision from the education office. Tutaimba assurance, quality assurance, quality assurance, miaka 30 itapita, Tana River na Lamu na Kwale wanaendelea kwa exchange numbers.
Ingawa eneo hili limekumbwa na vurugu zinazoletwa na tofauti za kijamii, wasomi wa eneo hili sasa wanaonelea kwamba hali hiyo haitakuwa sababu ya kushuka kwa viwango vya masomo.
We cannot sit back and watch, and that is why I have called you today here. We want to find a workable solution. Let this be a turning point in our education sector.
Kikao hichi kimepata kwamba ndoa za mapema, umaskini na ukosefu wa hamasisho kwa jamii kuhusu umuhimu wa masomo katika jamii ndizo baadhi za changamoto zinazochangia Tana River kuvuta mkia. Tana River iliandikisha matokeo mabaya kwenye mtihani ya taifa mwaka 2012 yaliyotolewa mwaka jana ikiwa kwenye ligi moja na Mandera. Ni mikutano kama hii yanayohusu masuala ya elimu ndio inayotarajiwa kuleta afueni katika kaunti hii na kuondoa ile dhana kwamba kaunti ya Tana River haiwezi fanya vyema katika matokeo ya mtihani za kitaifa. Hamza Yusuf, KTN Leo Hola, katika kaunti ya Tana River.